Kwanza niseme nawashukuru sana sana kwa uwepo wenu kwa kuweza kuja hapa kwa kuitikia wito waandishi wa habari, lakini pia nimshukuru Mungu zaidi kwa sababu ile ya pale Mlimani City finali ilikuwa ni hitimisho ya msimu wa tatu kwa maana ya finali, lakini leo ndo siku ambayo kabisa rasmi tunahitimisha msimu wetu wa tatu, kwa sababu leo ndo siku ambayo tunaenda kukabidhiana zawadi kwa watu ambao wamefanikiwa kushinda, kwa maana ya mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu wa msimu huu wa tatu. Kwa hiyo nadhani leo tukio leo litakuwa fupi sana kwa sababu tunakabidhi tu zawadi, lakini kwa kusema hivyo pia niwashukuru sana kwa mara tena ya nyingine watu wetu ambao tumeshirikiana nao kwa msimu toka unaanza mpaka sasa hivi, nikianza na mdau wetu mkubwa sana ambaye ametupa nguvu kubwa, nasema tena ya kuweza kutusaidia kwenda mikoani, CRDB Bank tumekuwa naye kupitia Scholar Account, amesaidia sana kuwafikia wanafunzi kwa mikoa ya Dodoma na Mwanza, lakini pia nina imani kubwa tutakuwa naye tena kwa msimu wa nne. Na msimu wa nne kimsingi tunatamani tuende mikoa zaidi ya mikoa tulienda msimu wa tatu. Tuende mikoa zaidi ya Dodoma na Mwanza, tuweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwenye vyuo vingi zaidi. Hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo CRDB tunakushukuru sana na tunaamini msimu wa nne utakuwa ni msimu wetu mkubwa. Lakini pia niwashukuru sana BASATA kama taasisi ya serikali ambao tumekuwa nao toka msimu wa kwanza unaanza, toka tunapelekea wazo, wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa wakituongoza kwenye njia ambazo ni sahihi za kufanya matamasha kama haya. Kwa hiyo BASATA nawashukuru sana kupitia mwakilishi wao hapa Bwana Makame, nakushukuru sana. Majaji wangu, mwakilishi wake leo Madam Lea amekuwa ni bega kwa bega kiukweli kwa toka msimu wa pili unaanza mpaka msimu wa tatu tumemaliza naye. Kwa hiyo amewakilisha majaji wetu toka msimu wa kwanza na amekuwa ni mtu ambaye kiukweli commitment yake ni kubwa, hata washiriki naona nyie mmeweza kuona na mnamuogopa pia sana, sijui kwa nini. Kwa hiyo kiukweli kabisa niwashukuru majaji wangu wote, lakini kwa niaba yao kupitia Madam Lea, Clouds Media Group ndio amekuwa media partner wetu kwa msimu huu wa tatu. Nadhani nyie wenyewe ni mashahidi kwa support waliotupatia toka msimu unaanza mpaka sasa hivi, kwa ukubwa ule wa finali, na watu wameweza kushuhudia live tukio hili pale Mlimani City kupitia TV na promotion walitupatia redio. Kiukweli kabisa nawashukuru sana Clouds. Nadhani bwana Kidboy, shukrani sana brother, toka tunaanza msimu nadhani tumepigana simu nyingi, lakini umeweza kuwa bega kwa bega na sisi. Kwa kusema hayo machache, nadhani niwapongeze sana washiriki tena mloshinda sana sana. Nadhani ni hatua ya mwanzo kabisa kwenye karia yenu ya sanaa yenu. Nadhani jitihada ni nyingi, si tupo kama kada yenu, sisi tumeendelea kuwa kama incubator ya kuendelea kuwa nanyi pamoja. Kwa hiyo nadhani kwa kuanzia sasa hivi na kuendelea tutazidi kuwa pamoja kutimiza malengo yenu.
First of all, greetings to all lovers and friends of Unitalent. Before I proceed with your request, kiukweli kabisa, we are so grateful for the recognition and response that we have received from all viewers hapa Unitalent na pia wanafunzi wote, yani walioshiriki kiukweli kabisa, yani walikuwa all talented and but we can only have one winner, au sio? So I'm just going to give you a run through of our season 3, which was very amazing na pia very emotional, ups and downs nyingi, lakini mwisho wa siku tukafika. Naweza nikasema kwamba washiriki wote kiukweli kabisa, all participants walikuwa tukiwashauri wanasikiliza, wanafanya, walipambana. Yani wengine they never gave up, kwa sababu hata can remember hata siku ya final, hata wale ambao hawakufika finali, huwezi amini, waliniwekea zawadi kwa sababu, "Mami, we thank you so much for your advice, tunaifanyia kazi." Kwa naamini hata kwenye season 4 hawajakata tamaa, kwa maana watafika na kuomba, yani watakuja kushiriki tena kwenye season 4. And all I'm saying is we are here to help, msituogope. I know I'm very firm, I'm very tough, but end of the day I do it for you guys. End of the day I'm trying to make a difference kwenye entertainment industry. And all in all, I would also like to thank our sponsors, CRDB Bank. They held our hands, and without your support, the sponsors, kiukweli tusingefika hapa tulipofika. Honestly, we really, really appreciate all the sponsors, and we still calling out for season 4. Do not be afraid to join us kwenye hii mission au si ya kuendeleza vipaji vyetu Tanzania. As well, I would like to thank Mr. Crispin Kiondocha The founder, the head of Unitalent, for giving me the opportunity to be part of the panel of judges. I'm grateful. And also Marine Entertainment as a whole, the media, thank you for your support. Kwa asanteni sana.
Na mimi niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwanza nianze kwa kuwashukuru sana Unitalent kwanza kwa idea ya hata kuwa na hii Unitalent. Lakini vile vile niwe very much honest, nimekuwa nikifuatilia haya mashindano tangu nikiwa chuoni. Nilivyoiona Unitalent nimeona kitu tofauti kwenye uandaaji, content ya majaji, challenge ambazo zinapatikana, lakini pia na vipaji ambavyo nilivyoona kwenye Unitalent. Kwa hiyo niwape hongera sana nyie ambao mmefikia kwenye hii level ya kuweza kufikia top na kuweza pia kushinda. Lakini benki ya CRDB, sisi kwanza, kitu cha kwanza tunaamini ya kwamba kijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Na ukiwa na nguvu kazi kubwa, ina maana uchumi utakaa vizuri. Na sisi benki tuko kwenye sehemu ya kuhakikisha ya kwamba tunaupushi uchumi. Kwa hiyo katika hilo ndio maana tukasema ya kwamba haiwezekani. Muziki na vipaji ni sehemu ya ajira, ni tofauti na zamani wakati wazee wetu wanakuwa, muziki ilikuwa ni michezo ambayo haifai, lakini sasa hivi ni ajira kubwa sana ambayo imeajiri sio tu wale wanaoimba, lakini kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yao kama ma DJ, watu wanaoweza kucheza mziki, wanaouza ule mziki. Kwa hiyo kuna a lot of employment ambayo imekuwa created kwenye vipaji vya watu. Na kipaji sasa hivi sio kipaji chako, kipaji ni kama kiwanda. Ukiangalia wanamziki wakubwa hapa nchini na nchi zingine wameajiri watu wengi nyuma yao, lakini vile vile wameingia kwenye opportunities nyingine nyingi. Kwa hiyo ni wa encourage sana ambao mko kwenye hii industry entertainment kuweza kuthamini vipaji vyenu, kuweza kuwa na discipline ya kukuza vipaji vyenu. Lakini vile vile niweze kuwashukuru sana walioshiriki katika sponsors wenzetu wengine, Precision Air na wengine ambao wametajwa. Niwape hongera sana kwamba wamewekeza pesa sehemu ambayo ni salama, ni sehemu ambayo ni future. Unapokuwa unawekeza kwa kijana, umewekeza leo na kesho. Kwa hiyo unapata leo na kesho, ni sehemu sahihi sana ya kuwekeza. Lakini pia nikuhakikishie ya kwamba CRDB hatujafika mwisho. Sisi tuko na nyie na mwakani tutakuwepo na mwaka mwingine, na inshallah Mwenyezi Mungu atakavyojalia tutakuwa tunaongeza pia kile kile ambacho tunakichangia katika sponsorship. Lakini niwakumbushe tu wanafunzi kwamba benki ya kuwekeza pesa zako kama mwanafunzi, hamna benki nyingine, benki ni CRDB. CRDB ndio benki ya kwanza kuja na kitu kinaitwa Boom Advance. Hatutaki mwanafunzi apate stress yoyote akiwa anafanya masomo yake. Kabla lile boom alijaja, yeye sisi tunamuadvance boom, anaendelea kupata chakula, anaendelea kusoma na anaendelea na maisha mazuri ya chuoni. Lakini vile vile tuna akaunti ya wanafunzi ambayo haina makato yoyote. Hii akaunti ni bure kabisa kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kufanya masomo yake. Kwa hiyo nyie wote muwe ambassador kwamba mwanafunzi yoyote asifikirie benki nyingine. Benki ya wanafunzi ni benki ya CRDB ambayo ina Boom Advance na ina akaunti inayoitwa Scholar ambayo imetengenezwa maalum na special kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwaahidi ya kwamba tuko pamoja, tunasonga mbele.
Bana, mimi niko hapa kumuwakilisha Boss David. Nafikiri tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo kabisa misimu iliyopita kusapoti hivi vitu vinavyoendelea. So mi na machache tu kutoka kwa mkurugenzi David. Yeye by the way amesafiri, yupo US, lakini mapema sana Jumatatu, cha kwanza kabisa Dave amefurahishwa sana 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 na washindi nafasi ya pili, wamefanya kitu kikubwa, lakini pia walitumia ubunifu mkubwa sana, so alipenda, na yeye anaahidi ataongezea shilingi milioni 2 kwenye ile zawadi waliopata. Ana jamani, makofi tafadhali. Anaahidi ataongezea shilingi milioni 2 na by Jumatatu atakuwa amesharudi. So tufike tu Jumatatu ofisini pale Kariakoo, hiyo milioni 2 itafanya nini? Itatolewa. Na tuliweza kushiriki kuanzia msimu wa kwanza pia.
Tukiwavalisha viatu washiriki wote. Kwa ukiona mshiriki wa Unitalent amependeza, amevaa kiatu kizuri, kinatoka David Sportswear. Na pia tulitoa zawadi ya viatu kwa watu ambao walikuwa wakijibu maswali tulipokuwa tukipita kule vyuoni. Kitu kingine, Devi ana promise, anaahidi kwamba ataendelea kushiriki katika kusponsor mashindano haya, I mean uibuaji huu vipaji wa Unitalent. Kwa hiyo yuko pamoja, anasema popote pale ambapo mtakuwa mkimuhitaji, anaomba mumconsult, yeye ataendelea kusapoti na kusapoti. Kwa sababu ya muda, kitu kingine jamani, wanavyuo wote, sehemu pekee mimi nafikiri ya kupendeza uvae viatu vizuri, viatu ambavyo ukitoka unatoka kijanja, ni David Sportswear. Tupo hapo Kariakoo, tukifika pale basi mambo mengine yanaendelea. Asante, mimi nafikiri ni hayo machache tu. Thank you.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Agostino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Nafikiri kwa leo tusitumie maneno mengi sana. Tupende kwanza kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa, tupende kuwashukuru sana Maroon Entertainment. Tumeshirikiana toka mnaanza programu hii mpaka saa hizi imefika kwenye season ya 3 na leo tunahitimisha. Kwa hiyo tupende tuwashukuru sana na tuwapongeze sana kwa sababu tumeshirikiana. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, moja ya jukumu ni kuratibu shughuli za sanaa ikiwemo kuibua na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo tunapokuwa tunashirikiana na mdau, inakuwa ni sehemu mojawapo ya kutoa platform nzuri kwa vijana wetu. Na kama alivyotangulia kusema mwenzangu, sanaa ni biashara, sanaa ni kazi. Kwa hiyo ni vizuri vijana watumie vizuri opportunity hizi ambazo wadau wetu wanakuwa wameinvest hasa kwenye sekta ya sanaa. Lakini sambamba na hilo, nipende kutoa shukrani za dhati kwa majaji, mmefanya kazi vizuri. Lakini pia nitoe shukrani kwa wadhamini. Tunaamini kwamba wadhamini mmewawezesha wenzetu wa Maroon ili waweze kufika mbali, na leo tumefikia hatua nzuri, na tunashukuru kusikia tena kwamba mtaunga mkono, kwa maana kwamba tunategemea season inayokuja itakuwa ni ya ubunifu zaidi, lakini tutakuwa tuna assurance. Lakini nyingine ni washiriki pamoja na washindi. Kimsingi tunasema zawadi ni sehemu ya kumwongezea thamani, lakini thamani mlizokuwa nazo ni kubwa zaidi, hasa mkizitumia vizuri baadaye. Wenzetu wameonyesha kwamba wameibua vipaji, lakini baadaye hivi vipaji vilivyoiburika ni vizuri mkaenda kuvitumia vizuri. Tunaamini zawadi hizi mlizopewa ni kuongezewa thamani. Kwa hiyo tupende kuwashukuru sana hata kwa hiki ambacho naamini kwamba kitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa hayo mafupi niseme tu kwamba tutaendelea kushirikiana vizuri na Maroon, na tunaamini kabisa ya kwamba penye changamoto tutatua pamoja, lakini tunasema tutawasupport na tutakuwa bega kwa bega kwenye season inayokuja. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Asante.
Kwa majina naitwa Osmond Soka, ni mshiriki wa Unitalent kutokea Mwanza, St. Augustine University. Cha kwanza nipenda kutoa shukrani zangu kwa Mungu, wazazi wangu na wote ambao walinisapoti mimi kwenye tasnia hii mpaka kuweza kufika fainali. Kiuhalisia haikuwa rahisi sana ni kufika fainali kutokana na tasnia mimi niliyopo. Mimi ni mchekeshaji, nafanya stand up comedy. Kuna namna tulikuwa tunagombana sana na majaji kwa sababu unakuta majaji wametoka kusikiza wanamuziki, wanamuziki wametoa vibe kweli, alafu mimi naingia inabidi watu wacheke kama walivyokuwa na vibe la muziki. Kwa hiyo kuna namna ilikuwa da kipengele. Kwa hiyo pia nashukuru Mungu kwa Unitalent na wadhamini wote kuanzia CRDB, David Sportwear, Precision Air, Cutting Master, wote ambao walifanya sisi siku ile tukaonekana kwamba ni watu wa muhimu sana. Kwa sababu kiuhalisia sasa hivi nimeanza kutafutwa, yani kuna watu wananitafuta. Kama mimi kuna dadangu anaolewa ile inabidi mimi ndo nikatoe mahari. Sijui imekaaje hii. Lakini pia nadhani naomba kushukuru chuo chetu St. Augustine University. Ni chuo ambacho kimekuwa kikinisupport kwa kunipa ruhusa, kwa kuangalia ni namna vile vipindi ambavyo ninakuwa huku, nikifika kule nakutana na mwalimu na ninasoma pia. Uongozi wa chuo wa wanafunzi, rais wa chuo Nani anaitwa Festo Dafi, ni kijana ambaye pia ameweza kunisupport baada ya kuona mimi niko Unitalent, ameweza kunitafutia shows nyingi ambazo zilikuwa ninaenda kama kujaribu material ya kuja kufanya Unitalent. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye alinisupport sana. Pia naomba kuwashukuru sana majaji. Majaji ni watu ambao wamekuwa wakituelekeza vizuri. Ni tofauti na mashindano ambayo mimi nimezoea kuwaona majaji wanavyoongea. Majaji walikuwa kuna namna wanakuelekeza hadi unaona inabidi vile Madam Lea tunabidi apunguze Kiingereza kwa sababu da.
Wewe si mwanafunzi wa chuo lakini.
Asa, Kiingereza anachoongelea ni kile cha chumbani. Sasa sisi tunajua hichi Kiingereza cha sebleni, kwa hiyo hivyo. So naomba kushukuru sana familia yangu. Familia yangu ilikuja siku ya event, walikuja kaka zangu wanne, walienjoy sana na walifurahi na waliona kwamba mashindano haya ni ya wasomi, yameandaliwa kisomi, kwa sababu wao wenyewe hawakutegemea kuanzia mwanzo. Yaani kuanzia mwanzo naingia kutokea Mwanza, nawaambia nimepigia, wananiambia hawatakurusha kweli hao. Nikamwambia CRDB kweli waturusha ndugu yangu. Akasema ndo nimekuja kuanzia napita raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili, robo finali, nusu finali. Kila nikiwaambia kwamba nimepita wanakuwa hawaamini, yani kwamba hadi walipokuwa wanatangaza Clouds. Pia niwashukuru sana Clouds. Clouds wamejua kunipeleka mjini. Nilikuwa nadaiwa kodi Mwanza kwa sababu baba mwenye nyumba aliniona Clouds akapunguza ule moto wa kunidai. Kwa hiyo pia na Clouds wamefanya mimi kuweza kazi yangu kufahamika na watu wengi na pia kuonekana sana kwa watu wengi, kwa sababu ndio waliokuwa wanarusha kila Alhamisi na marudio walikuwa wanarusha Jumamosi, walikuwa hadi documentaries, mtu ananitext leo ananiambia nimekuona Clouds mwanangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nawashukuru Clouds, na kama wataendelea pia kusupport Unitalent watakuwa ni wamefanya vizuri. Pia uongozi mzima wa Maroon yani kama mi mshiriki ambaye natokea mkoani ambaye nimebaki hapa, kusema kweli wana malezi mazuri sana. Tukiongelea swala zima la kupokelewa, usafiri, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kula, hamna disturbance, yani unakuwa kama ni msanii unakuwa unatulia ili kuweza kuandaa, yani ndio maana hata walivyokuwa wananiambia kwamba unazingua, yani nilivyofika nusu finali niliingia danger zone. Danger zone watu wengi sana wananiambia unazingua nini unakosa, kwa sababu nimekaa nimetulia, sasa kwa nini nisiperform vizuri? Kwa hiyo sasa pia naomba waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu sometimes washiriki wa mkoani wanapokuja wanakuwa huku hawana ndugu, hawana nini, kwa hiyo mnavyowapokea wanapata sehemu ya kutulia vizuri, wanapumzika, wanakula, wanapata usafiri nini, inakuwa ni jambo hata wao kwenye kuperform wanakuwa very comfortable kufanya mambo yao. Kwa hiyo hilo swala Maroon pia wametisha sana.
Si ni madansa. Yeah. Na kitu ambacho tunaweza kuongea cha kwanza kabisa, tunapenda kumshukuru David Sportswear kwa sababu yani ni kwamba yani ni it's like surprise, you know. Yani milioni 3 tulikuwa tunapiga mahesabu kwanza pale. Kwanza sisi kitu cha kwanza tulikuwa tunawaza kwanza tukimaliza mashindano kama hivi, kwa sababu sisi hatutaki kundi letu life. Kitu cha kwanza tulikuwa tunataka tununue sare yani za kutosha, kwamba imetokea show fulani, bana tutavaa nguo fulani. Sasa tunapiga hesabu da milioni 3. Tukipiga hesabu moja moja hapa tugawane 750,000 moja moja. Wengine tuna wazazi huko yani wakituona bana huyu dogo kashashinda wanataka kama 200,000. Toe 200,000 unabaki na 500,000. Sisi tunasoma afu pia tuna dreams za kuinvest. Wengine tuna biashara zetu tunawaza kichwani. Sasa ukiwaza utoe 200,000 umpe mzee na bi mkubwa, inabaki 550,000. 50,000 ile haitoshi kabisa kununua sare. Tumekaa yani tena sisi tulivyomaliza finali tulirudi kambi kule. Kesho yake tulianza kufanya mazoezi pia. Sasa tumekaa tunaingia kwenye page yetu ya Insta tunakuta tumetagiwa. David Sportswear amesema kwamba atuongezea milioni 2. Kwanza tuliacha kufanya kabisa mazoezi yani. Tukaanza sasa kupiga hesabu kwamba ile jumla itakuwa milioni 5. Kwamba zile milioni 4 tutagawana kila mmoja milioni moja moja, alafu ile milioni 1 inayobaki tutanunua sare. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru David Sportswear na wote waliodhamini shindano CRDB, Clouds. Yeah, I think si hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kwamba tutaliendeleza kundi letu na tuna mambo mengi sana ambayo tutafanya. Yeah.
Kundi lenu linatoka kwenye chuo kimoja au mchanganyiko wa vyuo tofauti tofauti?
Kundi letu ni vyuo vitatu. Kuna mshiriki mmoja anatokea IFM, mmoja anatokea TIA, mimi nasoma TIA, alafu wawili wanasoma Kampala.
Kiu. Sawa.
Asanteni kwa majina, naitwa Allen Moses nikiwa ndo mwenyekiti wa African Cousins. Sisi African Cousins tunatokea katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, TASUBA. African Cousins ni zao la wazalendo. Sisi kwa mara ya kwanza, mimi mwenyewe mwenyekiti nilishiriki season 2. Nilivyoshiriki season 2 nikatoka Danger Zone. Baada ya kutoka Danger Zone sikukata tamaa, nikaamua kwa nini wamekataa hichi, basi nikaunda group jingine ambayo iko ndo African Cousins. African Cousins ilikuwa ni watu wenye passion, ni watu wenye commitment, ndo tukakutana. Baada ya muda tukashiriki. Haikuwa kazi rahisi kwa kweli. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu mwanzoni majaji hawakuelewa. Wakawa wanatushauri sana na sisi wenyewe tukaamua sasa tufuate ushauri kwa sababu sisi kuna kitu tunakiona na majaji kuna kitu wanakiona. Na kitu ambacho tumekipata ndo kama hii, tumekuwa washindi wa kwanza. Lakini nawashauri vijana wenzangu, season 2 nilitoka Danger Zone, ile hali ilikuwa mbaya sana. Ndio ikani inspire mimi tuingie season 3. Pia napenda kuwashukuru sponsors wote. Kwanza nikianza na Maroon Entertainment, David Sportwear, CRDB, Kraus, Netherland Group. Asanteni sana kwa kujoin hichi kitu. Ni kitu kizuri kwa sababu mnainua ndoto za walio wengi.
Ndio timu hiyo. Wote Uholanzi au mnachagua mwakilishi?
Angalia msishike wote.
Leonard, come in front, Leonard.
Wote.
Yeah.
Come in front.
And then pokea.
Bernard, hongera. Nilikuwa nasikiliza voko lako sasa sana. Hongera.
Asante sana.
Mnaweza mkashika mkainyanyua juu sasa.
Watachana na wanafujo.
Sawa sawa.
Dada bebe pia naye.
Dada yetu
Wakati wa wanawake.
Kwani huyu ndo anaenda
Mama Samia.
Huyu ndio mwakilishi.
huyu ndo mwakilishi wao.
Sahihi, Miriam sahihi.